Hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu yenye urefu wa kilomita 5461.2 ambayo inahusisha eneo la nchi kavu na eneo la maji kwa ujumla imeendelea kuwa shwari. Katika mipaka hiyo, licha ya uwepo wa changamoto kadhaa, hapakuwa na matukio ya uhasama baina yetu na nchi tunazopakana nazo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwasisitiza wananchi kuwasiliana na mamlaka husika pindi nafasi za JKT na Jeshi la Wananchi Tanzania zinapotangazwa ili kujiepusha na matapeli ambao huwadanganya watawapatia nafasi katika vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Niwaombe wananchi vijana ambao mnafuatilia na kuomba nafasi za kutumikia majeshi yetu, mfuate utaratibu na maelekezo yanayotolewa na Jeshi la Wananchi Tanzania na JKT na si vinginevyo. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kukua na kuimarika kizana, kinyenzo na kiteknolojia kulingana na mahitaji ya wakati. Hali hii imeliwezesha jeshi letu kutekeleza majukumu yake kwa umahiri mkubwa na kuiwezesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuwa na amani na usalama. Hata pale ambapo pametokea matishio, yamedhibitiwa na majeshi yetu ipasavyo na kwa wakati.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.